Ya umeme. Kwa mfano kama sasa hivi hii ni wiki karibia ya tatu sasa umeme unakuwa ni tatizo. Unaweza ukaja mfano kama masaa 3 au lisali moja then unakatika.
Kwa kuanzia wiki ijayo tunajenga line kutoka Usevya kuleta huku. Huku kuna milima mingi, nguzo juzi tu zimeanguka 16 kutoka huku Rukwa. Matokeo yake umeme unakatika kila wakati na mtakuwa mnapata hasara. Sasa ili msipate hasara, tumepata suluhisho lingine. Meneja wa mkoa tumeshapata vifaa na bajeti tunayo na pesa tunazo. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametupa pesa za kutoa umeme pale Usevya kuleta huku ambao umeme haukatiki katiki. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, wakati wowote umeme unakuja wa uhakika. Kwa hiyo niwaombe wale wenye viwanda waendelee kujenga mashine za kisasa zaidi ili tuendelee kuleta uchumi mzuri sana kwenye bonde letu hili la Mpimbwe.
Changamoto nyingine ambayo inatusumbua sana, ushuru. Wafanyabiashara wengi wameshatukimbia kuja kununua michele kwenye viwanda vyetu, wanasema ushuru ni mkubwa sana.
Swala la ushuru nimeliona na nalichukua, lakini kama tuna regulate tunapunguza, tunatakiwa tupunguze mkoa mzima, lakini sio kama kwamba ghafla ghafla tuseme jamani, leo ndio tunashusha, leo tunashusha ushuru, tunafanyaje? Lazima kwa sababu wao wameweka kwenye bajeti ya mwaka 2021 2022 kwa gunia na tathmini wanavyofikiria kwamba tukusanye kiasi gani. Kwa hiyo tuwezi kutoa majibu hapo. Tutaendelea kuliyafanyia kazi tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba kweli changamoto iko moja mbili tatu, basi tutaweza kuitana na kuweza kuiweka sawa.